Zaidi ya watu 10,000 katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wameathirika na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika sehemu hiyo kufikia sasa. Kulingana na naibu wa chifu Samuel Naibei, wengi wa wakazi wa sehemu hiyo wamepoteza mimea yao huku nyumba zikisombwa na mafuriko.
Wale watu bado mnakaa mahali simu mbaya, tafadhali ukihofia maisha yako toka na uangalie mahali iko safe. Hatutaki kesho tupate maafa ambaye tungeweza kuzuia. Hakuna flooding, it's just landslide. Hiyo ndio imesababisha mchanga nchi kukatika.
Mvua iliponyesha ilibeba vitu, vyombo, manguo, kuku zikaathirika, alafu sasa ndio ikabomoa nyumba. Kama serikali wangeona vyema watusaidie pia kwa nafasi ya kuathirika ya mafuriko.
Wakulima katika eneo la Bunyala huko kaunti ya Busia wamepata hasara baada ya maji kutoka mto Nzoia kuharibu mashamba yao. Baadhi ya wakulima ambao walichukua mikopo ili kuwekeza mashambani sasa wana wasiwasi kuwa huenda wakashindwa kulipa kutokana na hasara waliopata.
Kama kwangu nimepoteza area ambao mimi napanda maragwe, napanda mtama, mahindi na mboga yangu na mboga ya kutumia, kwa sababu hapo ndio mimi natoa lishe kidogo nikiuza mapeni yale ambao mimi natumia. Hiyo vitu vyote vimetokomea na maji, ambapo hata saa hii siwezi enda kwa sababu maji saa hii inanifika kwa kifua.
Nililima shamba weka 1.5, hiyo ni ya mahindi. Nimelima viazi nusu weka, nimelima vitunguu nusu weka, nimelima nyanya nusu weka, na hiyo yote nilichukua kwa loni. Sasa hiyo ni mategemeo yangu. Sasa vile ni maji imeharibu hiyo viti yangu, nitakuwaje?
Saidi za huko maji imeingia kwa maboma, watu wote walikimbia, walienda kwa kambi.
Maji yamejaa hili ziwa mpaka maji yamerudi mpaka nje. Sasa tunaishi kama samaki, hatuishi kama wale watu binadamu. Hasa saa hii karibu eka 4 napoteza karibu milioni 2 kwa sababu ya hii maji.